Na nyinyi mmekuwa hivyo, na mimi nakupongezeni. Lakini na mimi nitaka kusema kidogo habari za uchochezi. Habari za uchochezi zinakuwa namna mbili. Moja, zinakuwa by accident unafanya uchochezi, na pili unakuwa by design, una design sasa fanya uchochezi. Nyie hamo katika hilo, inshallah hamo. Lakini wakati mwingine anafanya habari za uchochezi by accident, anakuwa ama anakosa vipando vya kutafuta habari za kweli, au anakosa kutembelea watu wa kweli, au watu wanaompa habari za kweli wanakuwa hawezi kuwafikia. Watu wengine wanakuwa hawafikiwi kwa sababu wanakuwa mic shy. Wako watu ndio wenye habari za kweli, ndio utakwenda ukathibitisha hasa habari hii, lakini yule mtu anakuwa mic shy. Hii mic inamtisha sana, iogopa sana hii. Wewe na yeye tu asema iogopa. Sasa watu kama wale, maisha inapokuwa hupati kwenda kuitafuta habari ya kweli, story uipeleke, ndio tena unasukuma tahamaki inakuwa ya uchochezi. Sasa ile ndio by accident. Moja, ama hukuweza kumfuatia, yuko mbali, huna kipando, huna uwezo wa kumwendea. Ya pili, anotoa habari hizi kwa usahihi, nikapata usahihi, ni mic shy, na wako watu mic shy. Nimepata kulalamika mara chungu nzima, nimesikia mimi, tunataka habari, watu wengine hawatoi habari, wengine wanazo habari, wengine wazito, lakini wanakimbia habari. Na sijui kwa nini mnatisha, sijui kwa nini mnatisha. Sio kitu cha kutisha. Mtu ana habari atoe habari ilivyo, utamuuliza, utampata sasa. Sawa. Mmoja katika wenu kasema habari nzito kweli kweli, na mheshimiwa kaishika kwa uzito wake, na ndio moja tunalizungumza. Wenye vyombo vyao, wale wamiliki wa vyombo, si wenyewe waanzishaji, wana personal interest, na wewe unalazimika kupata personal interest ya bosi ili upate kitumbua, na kwa kitumbua mkate, ili upate kitumbua chako au mkate wako, inabidi upate personal interest ya bosi. Huyu bwana kalisema neno dogo lakini